Halmashauri ya wilaya ya Lushoto mkoani Tanga inatarajia kutenga maeneo ya wafugaji na wakulima ili kumaliza kero za migogoro ya wakulima na wafugaji inayoinyemelea wilaya hiyo. Hayo yamesemwa na mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Lushoto Lucas Semndolwa wakati akizungumza na wananchi wa vijiji vya Mazinde, Lunguza na Mng'aro mara baada ya ziara kukagua uharibifu wa misitu ya Maambarawe, Kisima na Kivingo iliyovamiwa na wafugaji. Tupate taarifa zaidi kutoka kwa mwandishi wetu Joakim Kapembe.
Ililazimu kutembea usiku wa saa 10 ili kufika katika misitu iliyovamiwa na wafugaji, kutekeleza zoezi la uhakiki wa mifugo na kukusanya mapato ya halmashauri kama sheria inavyoelekeza.
Kwa katika operation hii tuna maboma 243, yote ni maboma ya wageni, sio wafugaji wetu katika halmashauri yetu. Kwa katika maboma hayo 243 tuna ng'ombe 16,000. Kwa katika operation hii tunatarajia kupata karibu milioni 15 kwa kila maboma, lakini baadhi ya wafugaji wanatukimbia. Kwanza tutafuta mapato yetu ya halmashauri, lakini pia kuwaeleza kwamba katika kipindi cha wiki 2 wana wajibu wa kurudi walikotoka, wasije wakatuletea ugomvi na wakulima, kwa sababu ng'ombe hizi zikiingia kwenye shamba la mpunga hakuna kitu kitakachopatikana.
Ndipo wafugaji nao wakapaza sauti kuomba serikali kuandalia mazingira mazuri ya ufugaji.
Kinachosababisha tufanye hivi, kwanza huu wakati ni mgumu, ng'ombe wana tabu kuuzika. Unaweza wewe mwenyewe sasa hivi ukawa na shida nyumbani, yani na shida lakini ukamuita tajiri akawa anasumbua, lakini laitani kama kulikuwa na tajiri mara moja, mbona sisi hatuna usumbufu?
Tulikuwa tunaomba tu tusaidiwe kwa sababu unajua huku tumekuja kwa shida, sio kwamba kuna mtu anayependa kuhama.
Msafara huu pia ulishuhudia wafugaji wakitibu mifugo yao wenyewe bila kuwa na ujuzi, jambo ambalo ni hatari kwa afya ya mifugo na walaji, lakini pia kuwepo kwa uwezekano wa kusambaza magonjwa ya mifugo.
Uwezekano wa kuambukiza magonjwa ya mifugo, kusambaza magonjwa ni kweli kabisa. Hata kutokana na sheria zetu za mifugo, Animal Disease Act ya mwaka 2003 inakataza kwamba wanyama wakisafirishwa uwezekano wa kuambukiza magonjwa ni mkubwa sana. Kama unavyoona hapa, tumeona mtu huyu anatibu ng'ombe mwenyewe na anasema hajasomea, lakini kutokana na kuona tu. Sasa ndio nataka nijue dawa ambayo anatumia ili muweze kumuelimisha, kwa sababu inawezekana hakuna nini, hakuna wataalamu wa kutosha huko.
Baada ya safari ndefu ya kutambua wafugaji, wakafuata mkutano na wananchi wa kijiji cha Mazinde, ambapo mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Lushoto Lucas Shemndolwa amesema halmashauri itaanza kutenga maeneo kwa ajili ya wafugaji na wakulima ili kuondoa migogoro.
Inawezekana jiwe likapita mahali karibu na makazi yako, usiwe na wasiwasi, hakuna shughuli yoyote ambayo itafanyika katika eneo lile, ni utambuzi wa ile ramani, halafu utaratibu ule wa kuja kutenga hayo maeneo utakuja kufanyika baada ya zoezi hili. Niwaombe sana, toeni ushirikiano, kwa sababu mabadiliko ya tabia nchi yamesababisha mvua hazikunyesha maeneo mengi.
Ukame unaoendelea katika maeneo mbalimbali nchini umesababisha makundi makubwa ya mifugo kuhamia katika wilaya ya Lushoto kufata malisho na kuanza kutoa hofu ya kuzuka kwa migogoro ya wakulima na wafugaji. Joakim Kapembe, TBC Lunguza, Tanga.
Asante.